Aha, e bwana, kuna klipu video ambayo Paul Makonda aliweka katika Instagram account yake, na klipu video hiyo ni hii hapa, unaweza kuiona.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi.
Naam, na baada ya klipu video hiyo, chini yake caption aliandika, naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Sasa kitu kama hiki hapa Paul Makonda alikuwa amekifanya katika Instagram account yake, na caption hiyo ndo alokuwa ameiandika. Sasa katika komenti za watu walikuwa wamehusianisha swala hilo alolifanya hapo na kesi yake baina yake na GSM ambayo inahusisha ni swala la kudhulumiana mali hivi, ila hatupo kuijadili hiyo kesi, tupo hapa kujadili kitu ambacho kimetokea, namna walivyocheza na maneno baina ya yeye na Haji Sunday Manara. Unaweza kuona hapa chini Haji Sunday Manara yeye amekuja kukomenti kwa kumwambia, mimi mwenyewe ushawahi kuniweka ndani bila kosa kwa kutumia polisi hao hao unaowalaumu leo. Akaweka dash dash fulani hivi, alafu akamuuliza maswali mawili. Swali la kwanza, watu wangapi uliwasweka lock up kwa kutumia cheo chako? Na swali la pili akamuuliza, leo wewe wa kuwasema polisi? Alafu chini akamaliza kwa kumwambia, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguka katika muhimili wake. Huyo ni Haji Sunday Manara, zamani alikuwa msemaji wa mabingwa watetezi wa NBC Premier League Simba Sports Club, ila kwa sasa yuko Young African chini ya GSM, au sio? Unaona kama kuna mahusiano fulani ambao wajuzi wa mambo wanayaunganisha, alafu wanakuja wana comment. Sasa hapa kuna Mange Kimambi, yeye amekuja ame screenshot ile posti ya Baba Kigan pamoja na comment hii hapa ya Haji Sunday Manara, alafu akaja akalipua kwa kuweka caption yake hapa chini. Akaanza kwa kusema nimecheka sio kwa jibu hilo, alafu akamtagi Haji Sunday Manara na akaweka emoji fulani za kucheka hivi. Alafu akaendelea kusema huyo Zero Brain alitakiwa akae kimya, ila sio haba, anachokitafuta atakipata soon. Lakini akamtagi tena Haji Sunday Manara akasema, yani jamaa limesahau kabisa alivyotekwa Mo Dewji, wewe ulipojitoa kumtetea Mo Dewji kuwa arudishwe akakutia ndani for almost 2 weeks ili usiamshe hisia za watu wa Simba, alafu leo linalalamikia ishu ya polisi bila hata aibu. Hicho ndo kitu ambacho alikuja kukiandika tena Mange Kimambi. Bwana, uona maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya comment section, na vile vile nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. Naitwa Abelvil GZ, bye bye till next time.